Director wa mgodi huu. Ninachotaka kusema zaidi kwanza ni kumshukuru rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa jitihada zake na nia yake njema ya kuamini kwamba sisi wa Tanzania tunaweza kufanya kazi ambayo wazungu walikuwa wanafanya. Na kupitia imani hiyo tunadhihirisha leo kwa vitendo kwamba tunaweza kufanya kazi, lakini pia tunakuwa wazalendo katika taifa letu kuhakikisha kwamba kile ambacho kinapatikana kinafanyika na inapatikana katika na inafanyika katika hali ya uaminifu bila utoroshaji, ili kuhakikisha ya kwamba mapato yote yanayotokana na madini haya yanaenda kumnufaisha kila Mtanzania na sisi pia wenyewe kunufaika katika njia halali. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata hizi na tukaamua kusema ya kwamba lazima ionekane na serikali ichukue kile cha kwake. Na mpaka hapa tulipo, nafikiri tunaye msaminishaji wetu wa mkoa wetu wa Arusha na ameshathaminisha mali hii, atasema atawaambia baadaye samani. Lakini pia mimi nashukuru kwa sababu hapa nimeweza kufika hapa kwa sababu ya ushirikiano wa mimi nilikuwa mtu mdogo sana ambaye ilikuwa inaonekana kama siwezi kufanya kazi hii, lakini serikali iliyopo kwa maana wasimamizi wa masuala ya madini na serikali zingine kama ofisi ya DC walitusaidia kuhakikisha ya kwamba tunatimiza nia yetu ya kufanya kazi bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Pia tumesaidiwa sana na waziri aliyepita Mheshimiwa Buteko ambaye alikuja hapa mara nyingi sana kutatua migogoro yetu, na tulimwahidi kwamba tutafanya kazi kwa uaminifu. Na hii pia inadhihirisha kutimiza yale kwamba sikuwa tunasema kwa maneno, lakini sasa tunafanya kwa matendo. Mali hii ilikuwa inapatikana wakati wote ule, lakini ilikuwa haionekani inapita wapi. Lakini kwa sasa imekuja kuonekana. Maana hii mgodi mkubwa ambao ulikuwa pembeni yetu ilikuwa inamilikiwa na kampuni moja ya Kenya ambao makao makuu yake ilikuwa Nairobi. Kwa hiyo kampuni mpaka sasa inaonekana kwamba hizi mawe zinapatikana Kenya kwa sababu ya zile record za zamani kule Ulaya. Kwa hiyo ukisema kwamba unaituma hii au unatuma hizi picha, wanataka connection kutoka Kenya kwa sababu wanafikiri kwamba hii mali inatoka Kenya. Tunataka kuwaambia kwamba mali hii inatoka Tanzania, mkoa wa Arusha, wilaya ya Longido, kata ya Mndarara, ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo mtu anayetaka aje afuate process zinazotakiwa, aje achukue kwa njia ya halali.
Ni madini aina ya ruby zoisite. Haya mekundu kabisa ndiyo ruby na hii ya kijani ni zoisite. Kwa hiyo kwa ujumla wake yanaitwa ruby zoisite. Mnamo tarehe 19 mwezi huu wa 11 tulifika katika mgodi huu wa Mndarara, mgodi wa Sendeu, kwa ajili ya kufanya uthaminishaji wa madini ambayo yamezalishwa. Madini yaliyozalishwa ni kilo 5431.8 ambayo ni sawasawa na tani 5.43. Madini haya tuliyathamanisha ambapo ilionekana yana thamani ya dola za Marekani 751,321 sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 1,734,912,887 na senti 15. Baada ya kupata thamani hiyo, ilibidi tukokotoe mrabaha au royalty, ambapo serikali itapata shilingi milioni 104,094,774 kama mrabaha, na inspection fee itakuwa ni shilingi milioni 17,349,129, na service levy itakuwa ni shilingi milioni 5,204,739. Kwa ujumla wa hizo tozo tatu, jumla yake ni milioni 126,648,642 ambazo zitaingia kwenye mfuko wa serikali.
Asante sana.
Mimi naitwa Musa Shanyangi, ni mjiolojia mwandamizi Tume ya Madini mkoa wa Arusha.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu.
Mabenki yaamini sekta ya madini. Kama serikali inaamini sekta ya madini, kwa nini mabenki yana sita sita? Kwa sababu haya yangewakopesha hawa ambao ni wachimbaji, Nadhani nchi yetu ingesonga mbele na sekta ya madini ingechangia nusu ya bajeti ya serikali. Kwa hiyo mimi niseme tu, ni kweli kabisa kwamba tunahitaji kuzalisha mabilionea wazawa katika nchi yetu, lakini hawa wawezeshwe, mabenki yaweke unafuu wa ukopaji ili hawa watu wawezeshwe, kwa sababu ili uweze kuchimba kama tulivyoona pale unahitaji makreni, unahitaji majenereta, unahitaji compressor, unahitaji vifaa madiga, unahitaji wakati mwingine maexcavator. Sasa ni fedha nyingi sana. Sasa kama tunakuwa na mikopo ya muda mrefu, mabenki yakawekeza kwenye mikopo ya muda mrefu, mimi na hakika sekta ya madini itachangia ukuaji zaidi ya 50% ya bajeti yote ya serikali. Kwa hiyo wito wangu ni kuwataka na kuwaomba mabenki na taasisi zote za kifedha za ndani na nje zifike katika kuhakikisha kwamba zinawasaidia wazawa. Lakini vile vile wazawa ambao ni wachimbaji, mwache uchoyo, fanyeni na watu walio na fedha, wekeni joint venture. Ile ya kutaka sifa ya wewe mwenyewe hauwezi kufika popote, utazeeka, unawaachia watoto kitaru na leseni, hakuna fedha, hakuna nini. Wekeni joint venture. Nguvu ya pamoja ndio nguvu yako, lakini ya kusema kwamba unataka usikike mwenyewe, unataka upate fedha zote mwenyewe, haitakufikisha popote. Kama una vikitaru, mtafute mwekezaji aliye na fedha, mtafute mwenzako aliye na fedha, wekeni joint venture, wekeni makubaliano, wekeni asilimia, wewe utapata 10%, wewe utapata 15%, wewe utaweka baada ya kila kitu kutoa matumizi, basi mimi tutafanya hivyo. Hayo yatawafikisha mbali. Ndio maana nchi nyingi zenye uchimbaji, ukienda Botswana, ukienda South Africa, ambao ni wachimbaji wa madini kwa muda mrefu, utakuta kule kuna joint venture, kuna kampuni ambazo watu wameshirikiana. Kwa hiyo tuache ile anao. Hata timu sasa hivi zimeacha zile anao anao. Zamani wakina Sunday Manara anao anao. Sasa hivi ni timu ya Yanga tu ndio iliyobaki na hiyo kitu. Lakini hizi timu zingine kuna ushirikiano. Jamani. Kuna ushirikiano. Kuna pass, wanatoa pass. Sitaki kusema sana, lakini kwa mfano timu ya Simba kwa mfano, mimi sio mpenzi lakini wanatoa pass. Ushirikiano. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waase tu kwamba mimi nazungumzia madini ndugu zangu. Ni waase tu kwamba tujenge ushirikiano katika kunufaisha jamii, lakini pia sisi wenyewe. Asante sana.
1940 na kitu, ikaja katikati hapo uchimbaji ukasizi, lakini baadaye ukaonekana kuna kitu kinatakiwa kuibuka hapa. Kuna kitu kinaitwa anolite. Mzee utanisaidia. Anolite kwa Kimasai ni nini?
Anolaiti kwa Kimasai, hebu labda injinia atatusaidia.
Basi labda iko hivi. Jiwe hili ukiingia kwenye Google ukiandika neno anulite, labda nishike ili maana ni mazito, ngoja nishike nyepesi nyepesi.
Yeye kuntu.
Hii ukisearch kwenye mitandao yetu huko, neno anulite linamaanisha eneo la Mundarara, ndiyo hii rangi ya haya madini, kwa maana hii green au kijani. Kwa hiyo Wamasai wenyewe ndio wamesema, kama ninakosea mnisahihishe, ni rangi ya kijani kwa Kimasai, na ni jina pekee linalotambulisha madini haya dunia nzima kwa sababu ya nature yake. Kwa hiyo ina maana utakaposikia popote neno anulite, basi ujue ni ruby inayotoka Mundarara. Kwa hiyo ni jiwe ambalo linatambulika kimataifa, na ndio maana namshukuru mkuu wa wilaya kwa kutumia platform hii tulitangaze, watu waje wawekeze kama alivyosema bwana Sendeu hapa, lakini hajamaliza jina lake kamili. Jina lake anaitwa Gabriel Sendeu Laizer.
Yeah.
Ni jina lake. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, majina ya Laizer sio ni hatari.
Ni hatari sana.
Kwa hiyo ni madini ambayo naamini tangu nifike hapa na miezi miwili kwenye hii ofisi, lakini kwa jinsi nilivyosoma huko kwenye mitandao Ni madini ambayo naamini yatatupaisha sana Arusha, na sisi kama ofisi ya madini tutapigana inavyowezekana, na bahati nzuri tulishaongea na wenzetu wa STAMICO na wenzetu wa Geological Survey ili waje hapa wafanye kazi ya kutafiti vizuri ili eneo liwanufaishe wachimbaji wa Tanzania, kwa sababu ni muda umefika sasa hivi na sisi tuna Mererani yetu. Yes. Na hii sasa itaitwa, sijui itaitwa jina gani, lakini nadhani imefikia kipindi na sisi tuwe na eneo letu ambalo tutalitangaza, na bahati nzuri liko kwenye maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo watu watakuwa wanapiga 2 in 1, wanaona twiga wetu barabarani, alafu wanakuja huku wanaona madini yetu.